Na nataka kujieleza kidogo kwa sababu nimeweza kupata hii opportunity ya kuwa hapa katika television ambayo inaitwa No Repentance No Heaven TV. Na kwa majina mbeleni ninaitwa Pastor Kasinde Kahindo. Mimi nikitokea Pays-Bas au Holland, Netherlands kwa lugha ya Kiingereza. Nimeshukuru Mungu kuwepo na kupatikanika hapa ili kwamba nipate kuchangia neno la Mungu kidogo. Wapendwa wanakuwa hapa na tutaenda kusikia neno ambalo litatujenga. Kwa muda mchache tu tutapata neno. Kile ninachofikiria kuongea pamoja nanyi wapendwa ambao mnaonisikiliza na mtakaoniona na kuniona kwenye TV, nimesukuma kabisa na Mungu 2018 kwamba niongee hii mwaka kuhusu topic inayoita au inayosemwa peace, be at peace with all people. Na tunapata somo hilo kwa kitabu cha Warumi sura 12 na mstari wake wa 18. Ninaamini utaenda kubarikiwa mpendwa, ninaamini au utaenda kuongezewa elimu ya kimungu kupitia neno hilo. Basi ukifungua Biblia yako katika kitabu cha Warumi mstari wa chapter 12 na mstari wa 18 utaona vile maandiko inasema. Kwa Kiingereza hiki ambacho niko nacho katika Biblia, maandiko yanasema, never take a revenge my friend, but instead let God's anger do it. For scripture says, I will take revenge, I will pay back. Nikianzia kwa mstari wa 18. Do everything possible on your part to live in peace with everybody. Ninarudi tena chapter hiyo 12 mstari wa 18. Do everything possible on your part to live in peace with everybody. Ninaamini mpendwa baba na mama ambao unanifuata kwa somo hilo chache, vile maandiko yanaenda kuongea, neno linaitwa amani. Ninaposoma maandiko na nilipokuwa nikichunguza na kufikiria neno linaitwa peace au amani kwa Kiswahili, kwa Kifaransa tunaita la paix. Naenda kuona kwamba ulimwengu mzima unahitaji hiyo kitu. Na kusema kweli, bila amani maisha huwa imeboeka kabisa. Na ni Yesu ameweza kutuachia kitu kinaitwa amani. Lakini zaidi sana ninaongea hii ni kama zawadi ambayo kila mwanadamu amepewa bure, kuwa na amani, kwa sababu ulimwenguni kumekuwa matatizo, kumekuwa magumu na watu wanahangaika. Lakini wakati mtu anapopata amani, no matter problems zinaweza kutokea, ingalao shida zinaweza kuwa, lakini ukipata amani ya Yesu unajikuta ma solutions zinatoka au zinapatikanika kwa namna kama nyingine. Yesu alipokuwa na mitume mbele awaache, akasema ni lazima niende, lakini kabla niende ninataka niwaachie zawadi ambayo inaitwa amani. Na neno linasema kaeni na amani na watu wote. Aha, nikienda deep ninaenda kuwaona hata watu walio Ulaya, Afrika, watajiri, wasomi. Mtu akikosa amani, most of the time watu huko Europe, America, Australia, tajiri mtu anajiua kwa sababu amepungukiwa just amani tu. Kumbe neno la amani ni jambo au ni neno la muhimu kila mtu kuwa nalo, kwa sababu wakati hakuna amani, tukienda kwa mfano kwa nchi, watu hujiua hovyo, watu hujaa na stress. Lakini mtu ambaye ana amani, ingalau hana chakula wala cha kunywa wala hela, nakuta mtu iko katika repo, katika roho yake anasikia kameme iko security, kwa sababu hakuna vitu vinamsumbua.
Na wakati mtu yuko na amani, unakuta ni mtu ambaye anaweza kufaulu chochote kile anaweza kutafuta. Lakini mtu ana amani most of the time au mara kwa mara mtu anapata panic. Unamuuliza kidogo anababaika, unamsemesha kidogo anahangaika. Shida sio mahangaiko, shida si kwamba anakosa hela wala nini, lakini there is something wrong. Kuna kitu hakiendeki mu maisha yake. Amepuuzi elema tres important ya mwanadamu kukaa nayo inayoitwa amani. Wakati mtu ana amani hata kosi chochote, lakini utaona huyo mtu ana maisha yenye hababaiki. Na Yesu akasema, kaeni kwa amani, kaeni kwa amani na watu wote, kaeni kwa amani na kila mtu. Swali ni kwamba utakaaje na amani na kila mtu ikiwa wewe peke yako huna amani? Aha, jibu ni kwamba tunaanza kutafuta kuwa na amani. Sasa kama sina amani nifanyaje? Jibu linakuja na ninakuja kuleta mpendo wangu, ndugu zangu, rafiki zangu ambao unanifuata hapo. Amani ipo na kila mtu ana amani ndani ya maisha yake. Inategemea tu na uamuzi wa mtu kuamua kuleta amani. Huyu Mungu tulimupata, huyu Yesu tulimupata, especially Yesu amepita hapa, amejua amani sio kitu kinaweza kupatikanika kwa mwanadamu sababu ya vipengele, majaribu, challenges na kadhalika. Lakini kupitia Yesu tunapata amani siku na mchana. Basi neno la maana sana hapa ni kwamba tunaweza kupata amani. Tunaweza kupata amani hata kama life is about challenges. Maisha tunapitia magumu kiwango cha ajabu, lakini wakati tuna take a step, hatua ya kusema no, sitaishi maisha ya stress, niko mtu mzima, ni lazima nitafute kuwa na amani. Sitaanza kuwa na amani na mtu mwingine isipokuwa nitafanyia kazi mwenyewe. Vipi? Pamoja na Mungu, pamoja na Yesu. Wakati unafuatilia vitu kwanza, unaweza kupata stress, lakini wakati tunamtafuta Yesu kwanza na tunajaa uwepo wa Mungu, yeye mwenyewe hujaza amani ya utofauti. Shida ni kwamba hata kama tunakuwa Wakristo huwa tuna confuse, tunachanga vitu, tunaenda ovyo ovyo na tunapoteza njia tunaweza kutembea nayo. Basi katika muda mfupi ambao nimeweza kukaa hapa nikipatikanika katika televisheni ya wapendwa No Repentance No Heaven TV, nimejisikia nikuletee neno linaitwa Be at Peace with All People, kaa na amani na watu wote. Na nikasema ya kwamba amani sasa tunaianza sisi wenyewe, niwe nayo kwanza. Wakati ninakuwa nayo, basi kwa mtu mwingine itakuwa nyepesi kumupea. Basi ndio neno chache nilikuwa nimetayarisha, wapendwa ambao mnao nitazama, wapendwa ambao mtaendelea kuisikia. Usi neglect, usipuuzi neno linaitwa amani. Ukipuuzi neno linaitwa amani, madhara yake ni stress, ni uoga, ni makwazo, ni panic or maisha tunatembea na mambo ya msukosuko, lakini ingalau msukosuko hiyo tunatembea pamoja na Mungu, na Mungu anatujengea elema ya ndani ambayo inaitwa amani. Na kupitia hizo elema ninawaambia wapendwa, ninawaambia watoto wa Mungu, ninawaambia watumishi wa Mungu mahala pote mlipo ulimwenguni, tunapoguard, tunapochunga ile amani ya Yesu, tunakuwa complètement sécurisé katika maisha yetu. Kwa hivyo sina mengi ya kukuletea, lakini ninakuambia kwamba shika neno linaitwa amani. Acha kuangalia problem gauche de gauche à droite, nyuma awe mbele. Angalia Yesu. Ukisha kumtazama Yesu vizuri, amani utaipata. Acha kuogopa panika na woga mu maisha. Hiyo imefanya most of the time sisi watu wengi wa Afrika hasa hatuendi mbali, sababu tunaogopa kulipa prix ya kuingia mu magumu yenye tunaweza kutuletea solution. So pamoja na Mungu Tunakuwa na solution zote. Pamoja na Mungu tuna amani, pamoja na Mungu tuna raha. Amani akija, furaha inakuja, furaha ikija, kicheko inakuja, kicheko ikija, uponyaji unakuja, uponyaji ukiingia, promotion sur promotion, promotion sur promotion zinatuletea. So ndo jibu la mwisho nakwambia, wakati tunakuwa na amani, mambo yanafunguka katika hali ya ajabu. Na wakati amani inakosekanika, umaskini, magonjwa, kukosa position, promotion, unajiblock wewe mwenyewe. Baba, mama ambayo unanifuata kwa wakati hii, shika neno la amani, baraka utaziona, utazikimbia sababu zitakuwa nyingi, zitakufuata. D'une manière et d'une autre. Unaposhika neno hilo mwenyewe, ukiwa na namba yangu utaweza kunipigia kwamba tangu wakati umeaplike neno la kuwa na amani binafsi na kuitumika kwa wengine, utaona baraka zitakutokezea. Kwa hivyo Mungu akubariki kwa neno hilo chache katika jina la Yesu. Amen. Basi kwa wakati mbele nifunge sasa neno la Mungu. Nafikiri umenifuata na umenitazama mahala ulipo. Ninajisikia sasa nikuombee, tuombe Mungu ili kwamba Mungu aende sasa kufanya kazi. Jehova Jireh, Mungu Baba yetu, namleta huyu baba, namleta huyu mama mu mikono yako. Ameiona, ameisikia Bwana hili neno lako ambalo limeweza kutokea. Ninamuombea wakati acha lifanye kazi, na ninaomba huduma hii ya television pia iendelee zaidi na zaidi. Kwa hivyo shike mioyo ambayo ilikuwa imevunjika leo ipate restoration, leo ipate kuinuliwa. Wale walioshushwa chini wanaenda kuinuliwa, wale walikuwa wamefungiwa milango zao Bwana unaenda kuwafungulia. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, na ninakamilisha na naitangaza kwamba baraka ni zao katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni ishara, pokeeni miujiza, pokeeni baraka za kila aina. Naomba kwa jina la Yesu.